E bwana, mbele yako tunaye hitmaker wa Kidampa Moyo Mjinga, lakini kwa sasa hivi habari ya mjini ni Fala ya Diameter Palette, moja kati ya ngoma ambayo ina trendi kinoma noma. Ukipita TikTok, Instagram, kwenye mapeji mbalimbali huko, basi Fala ya Diameter Palette, ngoma ambayo inakimbiza sio mchezo bana. Huyu hapa tuzungumze naye kuhusiana na ngoma hiyo na mapokezi yake, namna ambavyo yapo sasa hivi. Diameter Palette, mambo vipi bro?
Fresh kabisa kaka, fresh kabisa yani.
Kama kawaida.
Unyamwezi.
Naona mwaka umeanza vizuri ndugu.
Tunamshukuru Mungu kiukweli, tunamshukuru sana Mungu. Tumeufungua vizuri mwaka.
Baada ya Kidampa ikaja Moyo Mjinga, sasa hivi tunayo ngoma ambayo inaitwa Fala, ambayo ukiangalia namna ambavyo mapokezi yake unaona ni ngoma ambayo inakwenda kweli kweli. Diameter Palette. Bana, nini siri ya hichi ambacho tunakiona sasa hivi mitandaoni kutoka kwako?
Siri kubwa nadhani ni aina ya mziki wangu na pia ubunifu wa kitu ambacho nakifanya kama vile challenge, pengine uandaji wa challenge zetu. Yeah, na pia Mungu kumweka mbele. Yeah, hiyo ndo siri kubwa. Yeah.
Huwa ni mara chache sana kumuona msanii akatoa ngoma tatu zote zikawa hit. Kutoa ngoma ya kwanza, ya pili, ya tatu zote zikapokelewa kwa ukubwa, lakini imekuwa tofauti kwako wewe, ingawa ya kwamba hauna muda mrefu sana katika game yani, lakini tumeona tofauti ya ambavyo watu wanazipokea nyimbo zako. Sehemu gani ambapo huwa unazingatia na ndio maana tunaona hiki kutoka kwako?
Nadhani mimi nimeamua kujitenga kidogo na mziki wangu wa kitofauti kidogo. Yeah, nimeamua kuchukua mziki Bongo Flava, nikachukua miziki ya kizamani, nikachukua Afro, nikaichanganya pamoja, nikaleta mziki wangu ambao una utofauti kidogo. Ndio maana unaona mimi mziki wangu anasikiliza mtu yeyote, anaweza kasikiliza mtoto, anaweza kasikiliza mtu mzima, anaweza kasikiliza kijana, mama, mtu yeyote, haibagui rika la mtu yeyote. Kwa hiyo ni mziki ambao niliuchagua nikasema mimi nitakuja na mziki wa aina hii sasa hivi. Yeah, utasikiliza mule utapata testi ya wazee wangu, lazima kama unavyoona wazee unapata testi za miaka yao, unapata testi za kizamani enzi hizo. Yeah, kwa hiyo ni kwa sababu nadhani pia nimejitenga kidogo na nyimbo zetu za kawaida. Mimi nimeamua kuja na mziki wangu wa tofauti. Yeah.
Kitu gani ambacho kilikufanya ukaja na staili hii ambayo unakuja nayo sasa hivi?
Nadhani katika kutapatapa kutafuta kitu kizuri ndo tumejikuta tukaangukia huko, kwa sababu ukiangalia mimi nimeanza mziki 2012 bro. Toka 2012 nadhani mpaka leo. Nadhani media interview nyingi nasema kwamba nimeanza mziki miaka 2012 mpaka leo. Kwa hiyo kutika kutapatapa kutafuta kitu kizuri, kufanya vingi, tukajikuta tunaangukia huko. Yeah.
Baada ya Kidampa watu waliona kama pengine Diameter Palette umeiotea fulani hivi Kidampa, kaja Moyo Mjinga kona watu kama wanakusikilizia fulani, huu mwamba vipi? Sasa hii Fala kama umewastua kabisa ndugu yangu. Nini tageti zako hapa?
Nadhani nilikiongea before kwamba nimejipanga na nimejipanga kweli kweli. Yaani toka Kidampa nikamwambia watu sisi nimebahatisha, mimi nimejipanga kweli kweli. Yeah. Kwa hiyo katika listi zangu ni chuma baada ya chuma, chuma baada ya chuma. Kwa hiyo nimejipanga brother. Kwa hiyo tutegemee
Kwa hiyo wale ambao walikuwa wana mawazo pengine Diameter anaziotea hizi ngoma, tunawaambia
watoe kabisa hayo mawazo. Yaani watoe kabisa hayo mawazo. Wasubiri kuona makubwa zaidi zaidi hapa tulipo.
umetoa ka nyimbo kipindi ambacho wasanii wakubwa, nazungumzia ile A-list ya mziki wa Bongo Flava, wote wameachia kazi mpya. Namzungumzia Diamond Platnumz ambaye sasa hivi ana hit mbili ambazo zinafanya vizuri, Alikiba kashirikishwa na Bien, lakini pia Harmonize naye ana ngoma mpya ambayo ameachia. Na wewe Diameter Palette humo humo ukaingiza ngoma yako na inaenda. Wapo wasanii ambao wanaogopa wakiona A-list ya mziki wa Bongo Flava wameachia kazi na wao wakaachia, lakini kwa upande wako umekuwa tofauti, hujaliogopa hilo. Unajiamini nini ama umejiamini nini kuachia kazi mbele ya wasanii wakubwa ambao wanaogopeka pengine Tanzania wameachia?
Mimi nadhani sikuona sababu ya kuogopa kwa sababu mimi mziki wangu ni wa tofauti, nishasema, na mziki wa tofauti. Kwa hiyo mimi naamini na mashabiki zangu ambao hawana utimu.
Yaani hawana, watamsikiliza huyu wataacha huyu. Mimi na mashabiki zangu ambao mtu yoyote anaweza kusikiliza. Kwa hiyo naamini hata kama akitoa Diamond, akatoa Harmonize, akatoa hata watoe wote, mimi nitatoa tu nyimbo yangu kwa sababu naamini mimi wale wale mashabiki zao pia ni mashabiki zangu. Kwa hiyo mimi nitaenda humo humo.
Kwa hiyo wewe uogopi hao?
Siogopi.
Unaweza kubato nao fresh.
Sio kubatwa hivyo ambavyo unafikiria wewe.
Sasa si kwamba umetoa ngoma afu kipindi hicho hicho bado ngoma kubwa na still bado watu wanaipokea, wanaisikiliza, na ikiwa watu pengine wasanii wengi wanaona wanapata wasiwasi kuachia kazi kipindi ambavyo wasanii wao wameachia.
Sitaki kuweka kwenye kubato kwa sababu mi naamini ninachokifanya ni kizuri na wanachokifanya mailisti pia ni kizuri. Sawa. Lakini pia mi naamini katika Mungu, naamini katika uwezo wangu, naamini katika ubunifu, naamini katika talent nilionayo. Yeah, kwa hiyo naamini kila ambaye anapata nafasi ana sababu ya kupewa ile nafasi. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake. Yeah.
Inatoka Kidampa anaibuka Flora, mmoja kati ya mwanadada ambaye pia alitoka lakini pia alifanya vizuri kwenye Kidampa. Moyo Mjinga inatoka, tunaona imetoka pia na watu ambao tulikuwa tunaona challenge zao. Fala inatoka, tunamuona kuna mzee babu ambaye naye ana trendi kweli kweli, kinoma noma. Siri ya Diameter Pallet kutoka na watu kiasi hichi, ama kusema kwamba kupokelewa na watu tofauti tofauti mbali mbali, kama sasa hivi tunamuona babu, ni ipi?
Sisi kuna aina yetu ya challenge, aina yetu ya ubunifu wa challenge nadhani ndio inapelekea watu tofauti tofauti kufika hapo walipo. Ni jambo zuri, jambo la kumshukuru Mungu ujue. Yeah, sisi kabla ya kuachia nyimbo ni system ambayo tulishaiweka before. Kabla nadhani kwenye Kidampa ilitokea kipindi tunafanya show, director tu alitoa wazo lake kwamba mimi leo nitakufanya challenge, atachukua watu ambao tunaimba na sisi, basi ndio itakuwa aina zetu za challenge mpya. Tunamshukuru Mungu ilifanya vizuri. Kwa hiyo from there tukaona sasa challenge zetu sisi tuzifanye kipindi ambacho tunafanya uzinduzi wetu wa nyimbo. Yeah. Kwa hiyo sisi tunapofanya uzinduzi, kwa sababu tunatangaza kabisa nyimbo yetu inatoka wiki moja kabla ya uzinduzi. Yaani tukishaipandisha then nyimbo hii itazinduliwa siku fulani rasmi. Yeah. Kwa hiyo katika uzinduzi ule ndo tuta perform nyimbo zetu za before, kama hivyo tuliperform Kidampa, tukaperform Moyo Mjinga, then tukaja tukafanya uzinduzi wa Fala. Katika unajua watu wana tayari wana modi zao, unajua pale kila mtu ana modi yake. So nilipoanza kuperform pale vibe ilikuwa noma, vibe ilikuwa noma sana. Timu yangu ilikuwa pale, timu yangu ikawa inachukua video mbalimbali kama the way tulivyokuwa tumeplani. Basi tunamshukuru Mungu ndo zikatoka challenge kama zile zinapatikana challenge ambazo ni nzuri kuziangalia, ni nzuri kwa sababu mtu akishakuwa kwenye uhusika wake tofauti na mtu nikija kukuambia bana igiza fanya kitu fulani. Yeah, kwa hiyo sisi tunapopata challenge zenye uhusika zinatutengenezea kitu kizuri zaidi.
Unaonaje babu namna ambavyo amejaribu kuonyesha hisia kwenye ngoma yako, namna ambavyo umeiona ile ya babu,
Alo, ilikuwa noma sana.
umepata picha gani?
Ilikuwa noma sana. Mimi nadhani hata mimi nishazungumzia, ujue kila mtu ana mambo yake anayapitia. Wewe unaweza ukasema yangu nina makubwa. Kipindi natoa Kidampa nadhani nilizungumziaga kwamba nimepitia makubwa, lakini baada ya kumuona Flora ilikuwa noma sana. Lakini pia ukija ukipita tena kumbe kila mtu, usione mtu analia kwenye nyimbo yako, usione mtu nyimbo yake imemgusa, kuna mengi ambayo yapo behind, yako nyuma ambayo wewe huyajui. Yeah. Kwa hiyo kilipotokea ile clip kwa kweli huwezi amini, tulipata ile clip kwanza tukafanya jitihada ya kumtafuta mzee. Ya, tukampata mzee, tukajenga, ni baba yetu, mtu wetu wa karibu sana sasa hivi. Ni kitu kikubwa sana.
Zeka alipeleka jambo, jambo linaenda
Hatari. Watoto 2000.
fanya babu sio mchezo. Wazo lilikujaje la Fala? Yaani kitu gani ambacho kilikujia ukatengeneza Fala? Sababu tumeona Kidampa ulizungumza situation ilivyokuwa, Moyo Mjinga, namna ambavyo ulipenda mwanamke ukaja ukapigwa tukio tena ukasema da, kumbe mimi mjinga yani kumbe ninapendwa inakuwa hivi. Haya, kwenye Fala imekuwaje?
Tulikaa tu. Sio tulikaa, tuseme nilikaa. Nikawaza sana.
Nimeulaumu moyo, nimeshafanya Kidampa of course. Na ukifikiria mahusiano, unajua mimi napenda sana nikiandika naangalia pia jamii inapitia kitu gani kwa wakati huo. Yeah, na huwa naangalia pande zote. Kwa hiyo nikaangalia jinsi nilivyo mimi, nikimpatia picha mimi ex wangu au mtu wangu ambaye alipita, kiukweli simpendi. Yani sio
Ex wako?
simpendi.
Kwa nini umpendi?
Mengi sana alinipitisha huko nyuma.
Kwani kuachana ni ugomvi kaka?
Sio ugomvi, lakini nilipitia mengi sana ambayo mpaka natoa Kidampa nadhani nilielezea situation nzima ilivyokuwa. Sasa alikuja akaniomba nani, mimi nilikuwa nimechukulia fresh tu. Tulivyoishi kuna mengine hapa katikati yamekuja kutokea afu ameyafanya yule yule. Tuko kwenye mahusiano lakini amefanya vitu vya ajabu. Alo simpendi sana. Yani ndo vile tu haturuhusiwi kuua.
Kwa unamwandikia Fala.
Inabidi ngoja,
Umemwandikia kwa sababu alikuwa anajaribu kurudi tena ama ilikuwaje?
kuna vingi sana. Yaani sio kujaribu kurudi tena, ila ni kwamba tu alikuwa ananiharibia hata mahusiano yangu nilionao kwa wakati huo. Yeah, kwa sababu mimi nilichukulia kitu cha kawaida bana, tuliachana lakini isiwe ugomvi, sisi hatujawahi kugombana. Yeah. Lakini sasa yeye alivyoileta ni kama ni mtu tena, ni mtu niliye naye, afu tena anaanza kuniharibia mahusiano nilionayo. Sio mahusiano tu, yani vingi bro. Yeah, kwa hiyo mwisho wa siku tunajikuta namchukia, yani namchukia, simpendi, yani hata nikimuona simpendi yani.
Anamchukia ex.
Kinoma.
Ex anachukiwa.
Kinoma.
Okay. Bana Diamond Pallet, neno lako la mwisho kwenye ngoma hii ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri na naona watu wamekupokea vizuri mwaka 2026. Una kitu gani cha kuambia mashabiki wako na pengine wale ambao pia wanaingia kuwa mashabiki wako sasa?
Kitu cha kuambia mashabiki zangu ni kwamba nimejipanga kweli kweli. Yani waendelee kunisupport kwa nguvu zote, waendelee kunipa mkono kwa nguvu zote, maana bila wao mimi si chochote. Kwa hiyo nguvu yao ya kunisupport hata mimi inanipa nguvu pia ya kuendelea kupambana. Kwa sababu nimejipanga kweli kweli, nina mawe ndani. Yani hata ni uzuri mimi nina nyimbo ndani, sema tu ndo vile ratiba haziruhusu au uongozi pia hauruhusu. Lakini mimi nina nyimbo ndani, hata nikisema natoa kila wiki ni noma. Ni mawe after mawe.
Mawe after mawe.
Hatari.
Bwana Diamond Pallet anakuambia kwamba ana nyimbo ndani ambayo akiamua kuziachia kila wiki atakuwa anaachiwa jiwe ambalo litaenda kufanya vizuri. Diamond Pallet, shukran sana. Kama bado hujaitazama Fala ya Diamond Pallet, pita sasa hivi ikaitazama, usije ukaona tu huko mitandaoni wazee wanalia wanakumbuka namna ambavyo imekuwa, basi kaisikilize Fala ya Diamond Pallet. Shukrani mzee. Asante.